Gilly Bonny Online TV.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye ameungana na vijana wa Lindi kufanya usafi maeneo mbalimbali ya mkoa wa Lindi ikiwa ni maandalizi ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan ambaye atawasili mkoani humo kesho Disemba 1, 2022. Vijana hao walifanya zoezi hilo la kusafisha barabara baada ya kumalizika matembezi maalum katika maeneo mbalimbali, ambapo walitumia fursa hiyo kufikisha salamu zao kwa Rais Samia kupitia kwa Waziri wa Habari Nape Nnauye. Sisi vijana wa Lindi ilifikia hatua baadhi ya wanasiasa walituita watoto tuliotengwa, lakini walisahau licha ya mkoa wa Lindi kutotembelewa na rais kwa muda mrefu. Mama yetu Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais alitutembelea sana, amesema Mustafa Dumbo kwa niaba ya vijana wa Lindi. Hivyo basi sisi vijana wa Lindi mbele ya rais hatujihisi tuliotengwa kwa sababu alikuwa anatupenda kabla ya kuwa rais wa nchi, lakini hata sasa mama yetu ameendelea kuonesha upendo kwetu kwa kutupa vijana nafasi za ajira za watendaji wa kata, ametupa mikopo ya halmashauri na mikopo ya bodaboda, ameongeza Mustafa Dumbo. Akijibu vijana, Waziri Nape amewataka vijana hao kutambua Rais Samia Suluhu Hassan anawapenda sana mkoa wa Lindi.
Samia amekusudia ajira hizo wazipate vijana wa mikoa ya Lindi na Mtwara. Kwa hiyo kama kuna mtu anaipenda Lindi, basi Samia ni namba moja. Lakini nyie mnajua, wapuuzeni wanaosema Lindi mmebaguliwa. Rais Samia alikuwa na uwezo wa kuchagua waziri mkuu kutoka popote. Amemtoa wapi? Lindi. Sasa kama anawapeni waziri mkuu, hawapendi huyo? Anatupenda. Haya maneno ya barabarani yapuuzeni. Na ndio maana amekuja kwenye shughuli hii muhimu kesho, kesho kutwa. Lakini bado aliahidi atafanya ziara, apite wilayani, azungumze na wanalindi na Mtwara. Kwa hiyo yoyote anayesema mama haijali kusini ni mpuuzi na anapaswa kupuuzwa. Kitendo chenu cha kuanza amsha amsha hata kabla hajafika ni ushahidi kwamba sisi wanalindi tunampenda. Na nimeona mabango yenu. Kwanza mnapenda kazi yake, mojawapo ni hiyo ya kufufua sasa uchumi wa gesi ambao utabadilisha kabisa mkoa wetu. Lakini bado ni mama ambaye anaipenda korosho yetu. Korosho hali yake ilikuwa inakwenda vibaya sana. Mama mwaka huu peke yake wa fedha ametoa shilingi bilioni 110 kununua pembejeo kwa ajili ya kusaidia wakulima. Kama isingenunuliwa hali yetu ingekuwa mbaya kuliko ilivyo.
Samia! Teknolojia ya habari Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge wa Mtama. Awali ya yote tunashukuru wewe kwa kupokea sisi vijana wako mkoa wa Lindi ambao leo tumefanya matembezi ya kusafisha maeneo mbalimbali ya mkoa wetu ili kumkaribisha mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Nape, mbunge wa Mtama, sisi vijana wa Lindi bila kujali itikadi zetu za kisiasa, naomba mfikishie mama yetu Samia Suluhu Hassan salamu zetu kwamba tulitamani sana ujio wake sana mkoa wa Lindi kwa kipindi kirefu sana tangu apishwe kuwa rais. Mheshimiwa Waziri, sisi vijana wa Lindi ilifika hatua baadhi ya watu hasa wanasiasa walianza kujiita watoto tuliotengwa, lakini walisahau licha ya mkoa wa Lindi kutotembelewa na rais kwa muda mrefu, bado mama yetu Samia Suluhu Hassan alitembelea akiwa makamu wa rais. Hivyo basi, Mheshimiwa Waziri, mwambie rais wetu sisi vijana wa Lindi mbele yake kamwe hatutajihisi watoto tuliotengwa, kwa sababu alikuwa anatupenda kabla ya hata ya kuwa rais wa nchi yetu. Lakini hata sasa mama yetu Samia ameendelea kuonesha kuwa anatupenda, ndio maana hata ameamua kufanya ziara itakayofanana sana ndani ya mkoa wetu. Mheshimiwa Waziri, mfikishie pia salamu zetu rais wetu Mama Samia Kuwa sisi vijana wa Lindi mbele yake tunajihisi ni vijana wenye bahati na tunaopendwa kuliko vijana wote, kwa sababu ndani ya mkoa wetu vijana wengi wamepata kazi za utendaji wa kata, wapo vijana waliopata mikopo ya halmashauri na wapo vijana wenzetu waliofaidika na mikopo ya bodaboda. Mwisho kwa yote tuliyofanyiwa na Rais Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani, tuwaambie wanasiasa na wote waliokuwa wanaamini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.